Mpanzu wastani ana umri gani kwa sasa?
Yaani Mpanzu ukimkadiria miaka 30 na kafika. Yaani ukimkadiria,
Lakini pasipoti za kwetu Tanzania zinasemaje?
ukimwangalia kwenye passport anakuambia miaka 24, 25. Kwa hiyo
Ikiwa ni siku nyingine tulivu, ni kukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo. Hii ni moja kwa moja kutoka Maskani Safi, watu wanaotudhamini na kufanya tuonekane kila siku, ambapo kila siku kwenye uchambuzi wa michezo nakuwa na mchambuzi wetu pweza Martin Mwakiposa. Habari ya asubuhi.
salama za kwako.
Nikupongeze kwa okoto la jana. Odi nne zilitoa kama zimechanganyikiwa hivi. Na Martin Mwakiposa, jana tumeshuhudia Simba Sports Club mnyama akishinda goli 2-1 dhidi ya KMC.
Yeah.
Magoli mazuri yote matatu pamoja na la KMC, lakini ambayo anamfanya mnyama Simba kuwa alama moja tofauti na mtu ambaye anaongoza ligi au kinara wa ligi kwa sasa, Young Africans Sports Club. Ulionaje mechi ya jana?
Nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa dakika zote 90, lakini kuna namna vile ambavyo Simba amejaribu kuonesha ukubwa wao. Ukiangalia goli la kwanza zilipigwa touch nyingi sana kiasi kwamba yule beki akawa kama yes.
Alipoteana hivi.
Kwa hiyo unaona ubora wa Simba ndio ambao umeweza kuamua. The same kwenye goli la pili. Mpanzu ameingia, wanamuita Volcano siku hizi. Ameingia Mpanzu anajaribu kuonesha daraja alilokuwepo yeye kwamba Genk ya kwenda kwa bahati mbaya na interview aliweza kufaulu, lakini aliyotokea ndio alimfanya aweze kurudi Simba.
Yalimkuta nini?
Kumekuwa na changamoto kubwa kwa Waafrika kwenye kuchiti umri, ndicho ambacho kilitokea kule. Yaani alifuzu kila kitu Mpanzu, ila makaratasi yaliweza kumwangusha. Na hii sio kwa Mpanzu, tulishuhudia hata Nurdin Bakari, kama niko sawa sawa, kwa wale wanaoikumbuka Taifa Stars ile, passport ya Simba ilikuwa nasema vingine na passport ya timu ya taifa ikaonekana nasema vingine, na ndicho ambacho kiliweza kuwaangusha. Hata sisi kuna mchezo timu ya taifa ya vijana tulicheza na timu moja kutoka Afrika Magharibi, ilimwangusha swala la umri. Kwa hiyo umri kuchiti wa Afrika imekuwa ni kawaida, umeelewa, ni kawaida. Ndicho ambacho kilimwangusha Mpanzu kule.
Mpanzu wastani ana umri gani kwa sasa?
Yaani Mpanzu ukimkadiria miaka 30 na kafika. Yaani ukimkadiria,
Lakini pasipoti za kwetu Tanzania zinasemaje?
ukimwangalia kwenye passport anakuambia miaka 24, 25. Kwa hiyo
El Clasico, Barcelona akiwa amemkaribisha Real Madrid nyumbani kwake. Dakika 30 zilitosha kupata magoli 6.
nasikitika sana kwa sababu of course iko wazi Carlo anaondoka, Don Carlo. Na nilikwambia naiona sa Chelsea kutokucheza UEFA.
Chelsea. Kwa kweli ulisema Newcastle atakuwa juu na sasa hivi yuko nafasi ya 3. Chelsea yuko sehemu ya 5 mpaka sasa hivi. Lakini jana pia hata wale ambao tunawategemea Europa wafanye mambo mazuri, kila mtu jana amekalia. Manchester United alipigwa 2-0 na West Ham, lakini Tottenham Hotspur naye akaona mwenzake amepigwa 2-0, naye ni nani asipigwe 2-0 na Crystal Palace?
Yaani unajua kuna bonus kwenye maisha. Unajua kuna watu wana bonus katika maisha, ndio Manchester na Tottenham.